Talaq ni kukifungua kitu ambacho kwamba kimefungwa. Atlaqa sarahahu, unapokuwa umekifunga kitu alafu ukakifungua ndo kukitwaliki. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ulikuwa umemfunga kwa akdi ya nikah, unakuja kumwachilia, anapata huria yake, hawi chini ya dhima yako, inapitia kwa talaq. Talaq ni kitu mashruu, sheria imeweka talaka, lakini sheria imeweka talaka kama sababu ya kutatua matatizo makubwa, sio sababu ya kuanzisha matatizo. Ingawa tiba imewekwa kwa ajili ya kuhifadhi viungo vya mwanadamu, tiba, elimu ya tiba imewekwa kwa ajili ya kufanya nini? Kuhifadhi viungo vya mwanadamu. Lakini katika tiba hiyo hiyo kuna kitu chaitwa batr, kukata. Tasikia fulani sukari yake imefika kiwango fulani, lazima akatwe kidogo kidole, lazima akatwe mguu. Kwa nini akatwe? Na tiba ni kuhifadhi kiungo. Kwa nini kiungo kikatwe? Kwa sababu kule kukata mara nyingine huwa ni moja katika njia za tiba. Kuchoma si kitu kizuri, lakini mara nyingine huwa ni moja katika njia za tiba. Kung'oa jino sio kitu kizuri, lakini mara nyingine huwa ni moja katika njia za tiba. Napokuwa tena halisikii, limejazwa, limefanywa nini, litaharibu wenzake, labidi ling'olewe lile jino. Kwa hivyo hii ndio hikma ya kuwekwa talak na sharia, kuwa inapokuwa pande mbili, mume na mke, imefikia kiwango hawawezi tena, haimkiniki tena kuishi maisha ya ndoa, bali wakiwa pamoja balaa linazidi kila siku, basi inafikiwa kiwango wanaweza kutalikiana. Hii ndio hikma ya kuwekwa talaka.